Hapa tumeletewa taarifa au ripoti ya mwendelezo wa sensa, kuzitafsiri data ambazo zilikusanywa ili nyinyi wadau wa maendeleo muweze kuzitumia data hizo kwenda kupanga mipango kwenye halmashauri zenu kuelekea bajeti ambayo tunaenda kuijadili. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi kwa sababu na mimi nasubiri kusikia juu ya ripoti ya takwimu ambazo zitatolewa ili zituwezeshe sisi sote kujenga uelewa wa pamoja. Kwa hiyo haya tunaweza tukasema ni mafunzo au ikaitwa semina au whichever, lakini msingi mkubwa ni kutufanya sisi ambao tuko hapa tuweze kwanza kusikia matokeo ya sensa yaliyopita, maana haikuhusisha tu kuhesabu watu, kulikuwa na component mbalimbali. Lakini msingi wa pili, baada ya kujenga uelewa, tuwe na uwezo wa kutafsiri hizo takwimu zinakusudia kusema nini, tuweze kuzichambua, lakini pia kuweza kuyatumia matokeo hayo katika kupanga, kutekeleza, kutathmini mipango yetu ya muda mfupi, mipango yetu ya muda mrefu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutakuwa wasikivu, lakini pia tutakuwa wazingatiaji wa yale yanayozungumzwa, lakini tatu, yale ambayo yatasemwa hapa basi yaweze kwenda kureflect katika mipango ya halmashauri zetu, na ndio maana maafisa wote wa halmashauri mko hapa. Lakini la mwisho niseme sasa, niwashukuru sana hususan kamishna wa sensa mama yetu Anna Makinda, lakini pia mkurugenzi mkuu wa NBS Dr. Albina Chuwa, kwa sababu mafunzo haya au semina hii baada ya hapa amenihakikishia pia kwamba itakwenda pia katika ngazi za wilaya zetu. Kwa hiyo wadau wengi zaidi watapata fursa ya kushiriki kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo niwaondoe hofu wale ambao wanadhani pengine wenzetu wa takwimu wanakuja hapa na kuexit, lakini hawatafika kule kwenye wilaya zetu. Watafika kwenye wilaya zetu, na kwenye wilaya zetu tuwatafutie wadau ambao ni wahusika wa masuala yatakayopelekea takwimu hizo kuwa na matumizi sahihi kwenye maeneo yetu. Sababu nia ya serikali, takwimu hizi, matokeo haya yawafikie walengwa as much as possible. Kwa hiyo kwenye halmashauri zenu watakuja tena wataalamu, tutaendelea na hii zoezi la kutafsiri takwimu mbalimbali, lakini pia leo kikao cha wadau kitafanyika kwenye ukumbi fulani na elimu hii itaendelea kutolewa, kwa sababu hapa ni makao makuu ya mkoa. Ni vizuri watu wengi zaidi na kundi kubwa zaidi la wadau likawa linauelewa juu ya masuala ya takwimu za sensa.
Idadi ya watu iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni watu milioni 61.7 kwa Tanzania nzima, lakini hii idadi ya watu iliongezeka kutoka watu milioni 44.9 sensa ya mwaka 2012, na kwa Tanzania bara ilikuwa ni milioni 59.9 na ilitoka milioni 43.6, na kwa Tanzania Zanzibar ilikuwa milioni 1.9 ambapo ilitoka milioni 1.3. Lakini hawa hawa watu tunawachambua kwa jinsi, ile swali sasa la jinsi kwamba ni mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo tunaona kwamba idadi ya wanawake ni milioni 31.7 na wanaume ni milioni 30.0. Kwa hiyo ina maana wanawake ni wengi kuliko wanaume, na hii sio mara moja tu, katika sensa zote wanawake wanakuwa ni wengi kuliko wanaume. Na tukiichambua sasa katika mkoa, tunaona mkoa wa Dar es Salaam ndio una ongezeko kubwa sana la watu kutoka milioni 4.4 mwaka 2012 hadi milioni 5.4, na ukifuatiwa na mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mara ulikuwa na watu milioni 1.7 na sasa hivi ni milioni 2.4, na mkoa wa Njombe kwa Tanzania bara ndio wenye watu wachache. Na Kwa mkoa ndo iko kama ile, isipokuwa inaonyesha kwamba mkoa wa Mara ni 2,372,015 ndio idadi ya watu katika mkoa wa Mara. Tukiaganya hawa watu 2,372,015, ni wilaya gani, halmashauri gani ambayo ina watu wengi? Matokeo ya sensa yanaonyesha kwamba halmashauri ya wilaya ya Tarime ndio ina watu wengi kuliko halmashauri zote, ina watu 404,848 ikifuatiwa na Rorya ambayo 354,490. Lakini mji wa Tarime ndio wenye idadi ya watu wachache 133,043.
Lakini kwa maswali ya kina, kujua huduma za msingi za mama na mtoto, kujua huduma za wazee na huduma za nyingine za afya, idadi ya watu nini, nategemea na sensa watu na makazi. Pia elimu, huwezi kujenga shule ya msingi eneo ambalo wale watu eligible, watoto wa miaka kadhaa ambao wanatakiwa kwenda shule ya msingi miaka 5, 6 mpaka 7. Lakini huwezi kujenga shule sehemu ambapo wazee wengi au eneo ambalo ni wazee tu, ambayo Tanzania haijatokea. Wenzetu Italy huko ndo population yao wengi ni wazee, lakini sisi Tanzania wengi ni watoto. Kwa hiyo muhimu wa sensa kwetu sisi kwenye kupanga mipango ya maendeleo ni muhimu sana. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Zile huduma za msingi tunatakiwa ziende sehemu sahihi. Kwa hiyo tunatumia hela ya serikali kwa ufanisi. Kwa hiyo ndio maana hiyo kazi ya sensa watu na makazi kwa sasa hivi wenzetu mko kwenye budget. Kwa hiyo inabidi muitumie vizuri takwimu za sensa watu na makazi kujua sehemu ya kupeleka mipango ya serikali vizuri. Mama Samia anatoa hela nyingi sana kwa miradi mbalimbali, tuhakikishe ile miradi inaenda kwa watu sahihi. Pia kwenye huduma za mifugo na kilimo, kwa sasa hivi tunafanya utafiti wa kilimo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja ya baadhi ya kaya ambazo tumezichagua zilijibu maswali ya kilimo wakati wa sensa kwamba ni kweli wanashiriki kazi ya kilimo. Kwa hiyo tumechagua zile kaya, tunaenda kupita kuuliza maswali ya kina.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.